Mtalibani Halisi. This nigga might be the newest discovery ya Coast yenye tumemake so far, mwenye actually had disappoint. But by the way, hao marapa wa Coast hawajakuwa wakidisappoint, like wow man. Hey. But the apart from Mtalibani Halisi, niliingia pia nikacheki, nikaenda nikasikiza ule Pelzi vizuri, like hey, enye Mombasa man, hey. Ile video ya kwanza nilimake on Mombasa rap, hapo I was wrong, I was mentioning the wrong people manze. Hapo sikuwa najua shit, nafaa ni make ingine, a revised video on Mombasa rap, because hey, what's going on over there manze, hey. Ama nigga wanachemsha hii moto, like hey. It's just something that you really just have to see it to understand manze. Enda tu upatia wasee masikio utaona we mwenyewe. But turudi kwa hii beef ya Makamanda na Mtalibani Halisi. In the beginning nilisikia doba ya Makamanda, I was sort of disappointed that manze ma soft touches, soft touches bana. Soft touches, hakuna attack serious. Na nimesikia hiyo ya Makamanda, the real actual diss, hii response ya Mtalibani Halisi Poison, and one thing that has become clear to me ni au maartist wa Coast, kitu moja yenye inawashinda ni kudiss. Kudiss naye hamjui, no offense manze, you all are too nice to each other manze. Like madis zenu si kitu like kitu bigi, kitu yenye inashtua ama discovery fulani mna expose. Mlisikia Big Yasa na nini? Big Yasa na Double Trouble, yani except juu Double Trouble pia ni wa Coast. Okay, acha niseme wasanii wa Coast, acha niseme this specific battle ya Mtalibani Halisi na Makamanda yenye inanifanya hata nianze kushuku hiyo conspiracy ingine yenye nimeona ati hawa wasee ni mabeste, hii kitu wanaifanya for the numbers, like which could be true because Mtalibani Halisi ako na jina on his own. Makamanda pia wamecreate jina on their own, especially this year. So wakigo at each other na already ni mabeshte juu wamekonga mabeshte kutoka kitambo, like ita boost both their careers, and that's exactly what has happened. Both of their careers inaenda kuwa boosted highly because of this battle, this. So yeah, naona hiyo conspiracy inaweza kuwa right, but sitaki kuagree na hiyo manze. Mi ni fan wa hip hop tu ile mbaya. I like to agree that this is a situation where two rappers collided, wakawana let's brawl it out on the pen manze. Andika zako niandike zangu, tuingie studio tutupiane tuone nani mkali. That's what I like to believe manze. And kitu ingine yenye ina support hiyo narrative ni nimeona the real thing ni actually what's being told as the main reason for this beef, like story ina make waves so far, ni ujamaa huu Mtalibani Halisi alikuwanga mabeste na hao Makamanda sana sana, ule light skin, ule PDG, walikuwanga mabeste, alafu walikuwa wanatoa madoba pamoja nini, si mnajua tu hiyo beste ya wasanii wakiwa underground, like before I make it nini nini, mnakujanga mnasikia huyu jamaa na huyu, kumbuka tukigrind na yeye place fulani, nini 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 nini. So this too, it was one of those stories, like before I make it hata walikuwa wanajuana nini nini, and they both went on to make it on their own. But sasa after hiyo what I'm hearing ni Mtalibani Halisi alianza kufeel sort of jealous kwa Makamanda because Makamanda wameanza kuwa na an amazing year this year manze, like wameanza kuwa na numbers, wame break into Nairobi, wameanza kuwa na mafans wanai nini nini. Unajua hiyo ku break into Nairobi as a Coast artist mwenye usha make Coast, ni kama tu una double your fan base, so it's something that's really really big. So obviously yeye kuona Makamanda amefanya hivyo apparently ikamfanya feel some type of way, na akaenda akachukua hiyo account yenye walikuwa na make madoba pamoja and kui put it out there as yake solo. Na kufanya hivyo sasa manze ina make hii situation ikuwe like nika the nigga just felt jealous of his boys na akaenda akarelease hiyo stuff. Sa say obviously waudhi wakatupa shots, shots zikatupwa, and yeah, hapo ndio tunajipata hapa. Now that may be true. If that's true, inafanya nini Mtalibani Halisi akae like the bad guy of the situation obviously. But sasa it doesn't really matter because kikuja kwa ngoma manze, hatujali nani ndio bad guy, nani ndio good guy manze, tunajali tu nani ndio amekill hizi doba. And Rating the songs as 1v1, hii ya Mtalibani Halisi, Poison manze, inaosha ile Kipara vibaya sana, vibaya sana. But as I have to say, it doesn't feel like a diss manze. I feel like nkani they were dissing each other, like ni just regular rap bars hapa za, "Oh, mimi ni mziko aliko, nyinyi mko chini, mi ndio nitaomoka, oh, sijui nini nini, nimejitepa ma poison." Like the chorus kwanza itself, it has nothing to do with the beef. Chorus iko to something somewhere else. Like it's a good song, don't get me wrong. Like ingekuwa doba tu on its own, ingekuwa fiti. Like ingekuwa just another song kwa catalog ya Mtalibani Halisi, ingekuwa wow, amazing. But then nimesikiza huyu jamaa na niliwaambia this nigga he really got it manze. Hey, like ngoja hata hizo remarks, I'm saving them for the end of the video. So anyway, kusikiza hii nini, it sounds like a great song but a weak ass diss. Na sasa shida ni ile ya Makamanda, ile ya Kipara, it's actually way weaker than this one in terms of being a diss. So at least hii, hata kama hujui there's something going on, ukisikiza unaweza tell ai, hii doba iko targeted towards somebody specific. Hata unaweza kuja ulize, kwani umse ana beef na nani? Mbona hii doba inakaa iko na machungu hivi, eh? You know, some shit like that, because juu ya vile doba yenyewe ina sound like, it sounds sort of aggressive, especially on the first verse. Second verse inakuwa tu some regular motivation shit, the usual things that rappers rap about manze. Unajua ukiwa rapper unadai kurap manze, there's only two ways, ni either ukuwe rapper wa anasa ama rapper wa motivation. You get it, anasa like madre made nini nini nini, ama motivation shit hizo ma hey, you can bury yourself, ma conscience rap nini like saa inakuwa those regular, either one of those two. Hivyo ndio doba inafika mahali inakuwa. And I think that's good because at the end of the day hataki doba ikwe tu just a diss song, anataka ikwe also a song yenye inakuwa memorable, inakuwa remembered. Siku hizi wasee waliona hiyo ndio formula ya madiss track after Drake and Kendrick, after Drake and Meek Mill. Actually Drake and Meek Mill ndio alianzisha hiyo form ya kutoa doba yenye inakuwa like actually playable, not just a diss track yenye umego hard bar for bar for bar ya ma hip hop heads. Sa anyway, what was I saying? In terms of that, it's a really great song. Na kama battle ingekuwa inaisha hapa, I'm sorry manzee na fans wa Makamanda, me being one of them, lakini hapa sijachukua sides. Hapa mi ni fan wa both of them, bado sijawajua both enough to actually pick a strong side and stand with it. But hapa, judging fairly from hii round yenye wameenda hii ya kwanza, TKO manze goes to Mtalibani Halisi. Hapo ndiye ameshinda man, the W ni yake manze, mpatie championship belt ya round 1. I hope there's going to be a round 2. I really hope there's going to be a round 2. Makamanda sahii mnafaa kwa studio. I really hope that's the case manze. Mdrop hiyo yenu, mkiweza pia mdrop na vida manze, the better. Otherwise manze, what are we doing here man? Music Mojojojo out.